Diamondplatnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiogopwa sana kutokana na zile situation ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini Diamondplatnumz akionekana tayari ameshakuwa msanii mkubwa na msanii ambaye kusema kweli anaweza akafanya kila kitu ambacho kinaweza kuwavutia watu, lakini pia tayari ameshakuwa maarufu sana. So Marioo ni mmoja kati ya watu ambao wanashutumiwa kwamba kumwogopa sana Diamondplatnumz kutokana kwamba Marioo yeye ameweza kuchukuliwa mke wake na Diamondplatnumz, lakini at the end of the day amekuwa kama vile hataki kuongelea chochote, amekuwa hataki kusema chochote kutokana na kitu ambacho ameweza kufanyiwa na Diamondplatnumz, na wala hataki kumuongelea kabisa, wala hataki kumpa lawama Diamondplatnumz, kitu ambacho CarryMastory amekuja na kuona kabisa kitu hiki hapa ni kama vile Marioo anamuogopa Diamondplatnumz. So kitu hiki hapa kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana, ambapo CarryMastory aliweza kusema kwamba alisema hivi, ila maskini Marioo anaogopa eti kumchana Diamondplatnumz, ukweli labda atapotezwa. Alafu akaendelea kucheka, alafu akasema wanamuogopea nini Simba? E bana, hayo ni maneno ya CarryMastory ambaye huyu hapa ni mbea maarufu kabisa wa Insta, na kitu hiki hapa bwana kimeweza kutrend sana na watu wengi wameweza kuamini kwamba Marioo kama Marioo siku zote bana amekuwa ni mtu mpole, mtu mstaarabu ambaye nyimbo zake zenyewe zinamuonyesha kwamba yeye amekuwa akipitia mapenzi mengi sana magumu, kwa sababu amekuwa mtu wa kulizwalizwa kila saa, amekuwa mtu wa kulizwalizwa kila siku. So kitu hiko hapo bana kimekuwa kikimpa wakati mgumu sana Marioo, na kila mtu akiamini Marioo yule pale bana, bora tu angeachana zake na stress na angeendelea kufanya mambo yake, kwa sababu ni kama vile anaendelea kujichosha wakati maisha yenyewe haya hapa ni magumu sana. So watu wengi waliamini kabisa Marioo ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya vizuri, wangeweza kufanya gudi kama angeweza kutuliza vitu vyao na wasingeendelea kufanya kuendelea na mapenzi. Lakini je, Marioo kitendo cha kumwogopa Diamondplatnumz na kutotaka kumjibu chochote, kitu hiki hapa kimeweza kuibua tena maswali mengine, na watu wengi wakiamini Marioo huwezi jua, labda anafanya vile kutoka moyoni tu kwamba hataki kuzinguana na manzi, hataki kuzinguana na demu, hataki kuzinguana na Mimi Mars, na ndio maana anaamua tu aachane na habari za kumshambulia ama za kumwataki. Lakini kusema za ukweli, kitu ambacho ameweza kufanya Diamondplatnumz, na kama kweli alikuwa anajua kabisa yule mshikaji ama Mimi Mars ni msichana wa Marioo, watu wengi walijiuliza ni kwa sababu gani sasa angeweza kufanya vile, kwa sababu Marioo ni mmoja kati ya vijana ambao wapo cool sana, na kila mmoja hilo analijua na kila mmoja hilo analielewa kwamba Marioo ni mtu ambaye hapendagi kurupushani, Marioo ni mtu ambaye ni mstaarabu, Marioo ni mtu ambaye kusema za ukweli unaweza ukataja kila aina ya sifa nzuri basi ikamkuta Marioo. Lakini bwana Diamondplatnumz yeye anachoangalia na upendo wake kwake, na hivyo akaweza kumvuta chap Mimi Mars na mambo mengine akaendelea kuhappen. So kitu hiko hapo kinaonekana kabisa kumuumiza sana Marioo, na kila mmoja akiongelea kwa tofauti tofauti hisia zake. Na CarryMastory pia na yeye akaweza kusema kwamba wanachoshangaa ni kwa nini Marioo anashindwa kumpa makavu yake Diamondplatnumz. TanashaDonnaOketch amebaki akimwonea huruma Marioo vile vile kwa kitu ambacho kimeweza kumtokea, kuweza kumchukuliwa manzi yake na Diamondplatnumz, kwa sababu siku zote bana mapenzi huwezi kulazimisha kwamba eti wewe uamue mtu fulani atoke kwako aje kwako ama atoke huko aje huko, ni kitu ambacho ni kigumu, bali mtu ambaye mwenyewe atakuwa na maamuzi ya kufanya ni mtu mwenyewe ama muhusika mwenyewe. So Mimi Mars ndio pia ambavyo ameweza kuamua, na ndio maana TanashaDonnaOketch mwenyewe ameamua kumute na hajataka sana kuongea sana kuhusiana na kitu hiki hapa, kwa sababu yeye anamjua Diamondplatnumz kinagaubaga na anajua ni mtu wa aina gani. So kitu kama hicho hapo kingeweza kuhappen, au kisingeweza kuhappen, ingedepend na situation yenyewe, lakini situation ndio ambayo imesababisha Diamond Platnumz kumpokonya tonge la mdomoni Marioo kwa Mimi Mars mdogo wake Vanessa Mdee. So bwana Mimi Mars tunaweza kusema za ukweli ameweza kuzingua, lakini sometimes tunaweza kusema kwamba Mimi Mars bana, vitu kama hivi hapa vinatokeaga situation mbalimbali tofauti tofauti, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye angejua ama angeweza kufikiria kama Mimi Mars angeweza kuwa karibu ama angeweza kudeti na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kimeshatokea bana ni kitu ambacho kimeshatokea. Hapa tunaweza kuongea poyo nyingi, tunaweza kusema mambo mengi, lakini at the end of the day bana, ni ngumu bro, hauwezi bana. Mimi Mars yeye kama yeye akafanya kitu ambacho ameweza kumfanyia Marioo, ingekuuma sana hata kama ni wewe. Lakini Diamond Platnumz pia amekuwa akilaumiwa kwa kitendo ambacho alichokifanya, lakini pia watu wengi wakimlaumu Marioo kwa sababu gani sasa ameshindwa kumchana live kabisa, kumchana live Diamond Platnumz. Angemwambia tu bana bana, huo uliofanya huo sio bana brother, kwa sababu Marioo ndio amepitwa kila kitu na Diamond Platnumz, mpaka Kerry anajaribu kuzungumzia kwamba inawezekana Marioo anaogopa asije akazimwa katika mziki wake, na ndio maana ameamua kuchuna na kuliacha lipite kama lilivyo, kwa sababu ingekuwa tatizo na ingekuwa sio kitu kizuri sana kwa Marioo. Angeanza kukanusha vile, alafu angeweza kumvimbia Diamond Platnumz. Lakini Marioo anafahamu yale ni mapenzi, na muda wote mapenzi yanaweza kuondoka akarudi, kuondoka akarudi. So hajataka sana kuwa na ugomvi ama kuwa na ugomvi kati yake yeye na Diamond Platnumz, bali Marioo alichoamua tu kukifanya yeye ni kumove on katika maisha yake na kuendelea na maisha yake kama alivyokuwa zamani, kwa sababu kitu ambacho kitamfanya ajulikane na aweze kuwapata Mimi Mars kama wote, basi ni kazi zake nzuri za music. Kusema za ukweli, Mimi Mars tunaweza kusema ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kumuumiza sana Marioo, kwa sababu ni kitu ambacho Marioo hajategemea kama Mimi Mars angeweza kumfanyia hicho. Unajua, ukiwa umesha set mambo yako na mpenzi wako na unaamini kabisa mtu yule pale unamwamini na hawezi kufanyia kitu kibaya, basi ungeweza kurelax na wewe kutulia na kuendelea kufanya kazi zako bila kujua kumbe ndani ya pazia kuna watu wengi ambao wanampenda mtu yule yule ambaye wewe umekuwa mkimpenda. So Marioo kitu hiko hapo ndicho ambacho kimeweza kumkuta. Kusema za ukweli, hajaamini kilichotokea, lakini inabidi azoee tu, kwa sababu binadamu siku zote ndio tumeumbwa hivyo na mapungufu yetu. Kila mmoja atatamani kitu ambacho sio chake, kama vile ambavyo ameweza kutamani Diamond Platnumz. Lakini sasa no way out. Na pia CarryMastory ameonekana kabisa kutokubali kama Marioo ameshindwa kumchana kabisa Diamond Platnumz na kujiuliza kabisa anamwogopea nini Diamond Platnumz.